Niwaombe wale madiwani wa kata wanaume, msiogope. Mnaogopa nini? Msiwe na hofu. Naomba diwani mwanaume, naomba yuko pale. Nasikia kuna madiwani wa kata wanaume wanapata hofu kwamba hawa wanawake wakiwezesha mradi wa maji huu ambao wanakusudia kupata huo mradi kwa ajili ya kuyasafisha ili maji yale yaweze kuwa mazuri badala ya kuwa yana chumvi, wanapata hofu ya kwamba watachukua kata zao. Kwa hofu hizo hizo tunaweza tukachukua kata hizo hata bila kuuza maji. Mimi naomba waondoe hofu, kwa sababu wanawake hawa ndio waliowawezesha kuwa madiwani. Kura nyingi zinapigwa na wanawake. Sasa wasiende kuwakwamisha wanawake wanapopewa mradi. Mimi naomba kupitia kongamano hili, madiwani wote wa kata wale ambapo mradi unatakiwa kwenda, niwaombe sana waachie wanawake wapate mradi huo ili waweze kujiinua kiuchumi. Msitukwamishe, msitukwamishe. Mkitukwamisha tutakutana. 2030 sio mbali. Msiingize hofu isiyokuwa na tija. Waacheni wanawake wapewe majukumu ambayo tunasema mwanamke akipewa majukumu anatunza familia. Akipata hela hiyo anatunza familia. Ninaomba sana, najua madiwani mtapata taarifa hizi kutoka kwenye kongamano hili kwamba mwenyekiti wa UWT Taifa ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu anasema wanawake waachiwe wafanye hilo jukumu ambalo Mheshimiwa DC amewaandalia. Nimwalika Mheshimiwa mbunge, katibu wa chama wilaya ambao ndio mwenye serikali, waambie madiwani wako wa kata waache kuwachezea wanawake hawa.
Karibu sana wilaya ya Ubungo. Binafsi nimefarijika sana kukuona ukihudhuria siku hii ya leo kongamano letu tulioandaa UWT wilaya ya Ubungo kuelekea kilele ya siku ya mwanamke duniani, ambayo kauli yake mbiu inasema haki, usawa kwa wanawake na wasichana ni msingi na maendeleo jumuishi kufikia dira ya 2050. Lakini kongamano hili wanawake wa UWT wilaya ya Ubungo tumelipa jina la wanawake ni nguvu ya jamii. Tunatambua wanawake tuna ushawishi, wanawake ni nguvu kwenye jamii. Lakini pia kuelekea dira ya 2050 tunataka usawa kwa wanawake kwenye masuala mbalimbali. Tunahitaji uwakilishi wa wanawake katika ngazi zote za maamuzi, lakini tupate fursa na katika masuala ya elimu, uongozi na sekta mbalimbali binafsi. Lakini kusherehekea siku hii wanawake wa Ubungo pia tunampongeza Mheshimiwa Rais ambaye ni mwanamke mwenzetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli wilaya ya Ubungo tunajivunia. Mama Samia amekuwa mstari wa mbele kutoa fedha katika majimbo wilaya mbalimbali, lakini Ubungo tunasema ametupendelea. Sidhani katika Tanzania hii kama kuna jimbo wilaya ina barabara 8, jamani, uongo kweli? Hakuna foleni siku hizi Ubungo, kutoka mjini kufika Kibani dakika 10 15. Tunajivunia na tunamshukuru sana. Lakini wilaya hii ilikuwa na shida ya maji. Miradi ya maji kwa kweli ipo mpaka Kibesa sasa hivi Mbezi maji yanapatikana. Tunamshukuru na tunamwambia asante. Lakini tunaona eneo hili tulilokuwepo ni uwekezaji mkubwa ambao umefanyika chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli mambo ni mazuri, wengine wamepotea wenyewe, uongo kweli? Wengine mashikao mageni wakina sisi tumepotea, tunataka mpaka kuanguka kwenye ngazi zile za umeme. Kwa kweli Ubungo ni njema, Ubungo inang'ara na ni matunda ya mwanamke mwenzetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ameweka fedha nyingi za miradi ya maendeleo kwenye wilaya yetu. Kwa niaba ya wanawake wa UWT ya Ubungo tunasema asante Mama Samia, tunasema mwenyekiti wetu tufikishie salamu, aendelee kuiangalia kwa jicho pana, kwa sababu Ubungo ndio kitovu cha mji huu wa Dar es Salaam.